Gigy wakati amefungiwa na Basata alikuwa na stress sana, na mara nyingi tulikuwa tunamuona anapost kwenye mitandao ya kijamii kwamba maisha yake sasa hivi sio mazuri, sometimes anakosa hela ya kula, mtoto wake haendi shule and stuff like that. Kipindi hicho ulikuwa na maintain vipi hiyo situation na ulikuwa unamtuliza kwa namna gani? Niliwahi kusikia ulishe kupigwa kibao na Gigy Money, kweli?
Wapi hapo?
Mnasema mlikuwa kwenye mna have fun, some drinks na nini, akapata vibe fulani hivi na sasa akutembezea kichapo. Gigy sometimes kwenye interview zake huwa anadai kwamba mwanaume ambaye asiyekuwa na pesa kwake hana nafasi. Kwako ikoje? Unafanya biashara, kuendesha maisha yako, wakati mwingine pia Gigy anataka kuendesha familia yake, unamtekea au?
Na mambo yangu ambayo ninayofanya, ambayo yananifanya mimi naishi na survive mpaka sasa hivi. Ndio hayo yananifanya mpaka sasa tunaishi na kusurvive mpaka sasa hivi.
Mic yangu ya Carrymastory TV leo inasoma location maeneo ya Slipway Masaki hapa, na bahati nzuri nimekutana na mshikaji wangu ambaye nimemtafuta kwa muda mrefu sana, Cray. Tunafahamu sote jamaa ni mchumba halali kabisa wa mmoja kati ya waigizaji, waamini wasanii wakubwa kabisa bongo kibongo bongo, namzungumzia Gigy Money. I think umeshamuona kwenye kurasa nyingi, kwenye ukurasa wa Instagram wa Gigy Money. Naye Cray, mzee wangu, inakuwaje?
Kama kaa shwari sana.
Shwari. Mara mwisho wakati nakupigia simu ilikuwa haikuwa kuhusiana na Bingwa Season 1, ni kuhusiana na maisha yako ambayo mapya. Umeonekana like na mahusiano na Gigy Money, Gigy Mahela, Gigy ni kiki. Bana, mahusiano yameanza lini mzee wangu?
Toka mwaka jana kama mwezi wa 10 hivi katikati ya
Mwaka jana mwezi wa 10. Mlikutana wapi?
acha niweke siri hiyo. Wengine acha ni keep tu.
Au mlikutana Mabatani huko?
No, sio mabatani, mazoea tu kujuana. Yeah, mwisho siku tukaona tunaweza kuwa watu fulani pamoja.
Umesema kwamba wewe ni mpole na sio mtu ambaye una makeke makeke, lakini pia nikiangalia maisha ya mchumba wako Gigy Money ni mtu ambaye anaamsha sana kwenye mitandao ya kijamii. Akiamka asubuhi anaweza kaja na kitu kingine kipya. Una maintain vipi mahusiano yako na Gigy? Na umesema wewe ni mpole. Gigy anaonekana ni mtu fulani mkorofi, mtata.
Kitu kikubwa ambacho mimi mpaka sasa hivi niseme kinafanya mahusiano yangu bado yapo hai ni kutumia akili sana kuliko hasira, jazba au any kind of nguvu yoyote, unaelewa? Mimi ni mstaarabu. Sawa, hata kama kuna tatizo, hata kama mtu kacharuka au kuna lolote, huwaga tu si kama na hasira kugombana au vipi, no. Ni mtu ambaye nakaa chini nafikiria kuna hili nalisolve vipi. Maisha yangu ndio nimeishi na mwanamke wangu, nimeishi na Gigy Money, Gift. Ndio maana mpaka sasa hivi tupo. Uvumilivu, kumsikiliza, kumjua yeye ni nani, anahitaji mtu wa namna gani, hiyo ndio kwa kitu kikubwa sana. Yeah.
Mnaishi pamoja na Gigy?
Yeah, tunaishi pamoja.
Ni mna nyumbani wapi, Masaki au Makongo?
No, tuko Makongo sasa hivi.
Okay. Kwa moment ambazo umekaa naye, yani muda mchache ambao umekaa miezi 9, unahisi uko comfortable kweli?
Almost miezi 9 hivi. Yeah, I'm comfortable ndio mpaka miezi yote 9 imefika hiyo.
Mahusiano ya Gigy ya nyuma yana utata kidogo. Nakumbuka Nigeria aliondoka kwa mtiti sana, alifukuzwa mabegi juu. Tulipostiwa kwenye mitandao ya kijamii tukaona mtu kama mzazi mwenzake, namzungumzia Mojay. Mojay ni mtu fulani mstaarabu sana, wameachana. Unahisi wewe utaweza kumaintain na Gigy kwa sababu wanaume ambao wamewahi kuwa naye wakizinguana naye tu kidogo lazima kutana naye kwenye mitandao ya kijamii?
Sasa hiyo tofauti na mimi. Yaani mimi sipo kama wale waliopita, sipo kama mtu yeyote yule, na mahusiano yangu mimi na Gift ni unique na tofauti, huwezi kufananisha na mahusiano yote ambayo yeye kapitia. Yeah, naweza nikasema hivyo alivyopitia, sijui, yani yote ambayo umemtaja, mahusiano ambayo amepitia nao ni tofauti na mahusiano ambayo anapitia muda huu akiwa na mimi. Very different. Na ndio maana mpaka sasa hivi tumeweza kuwa pamoja miezi 9. Yeah, na we have a long way to go.
Sure.
Sure.
Gigy wakati amefungiwa na Basata alikuwa na stress sana, na mara nyingi tulikuwa tunamuona anapost kwenye mitandao ya kijamii kwamba maisha yake sasa hivi sio mazuri, sometimes anakosa hela ya kula, mtoto wake haendi shule and stuff like that. Kipindi hicho ulikuwa na maintain vipi hiyo situation na ulikuwa unamtuliza kwa namna gani?
Unajua mwisho wa siku anatakiwa ufahamu, yani kwa mfano mimi mwisho wa siku anatakiwa nifahamu yule ni nani. Sawa. Gift ni msanii. Kwa usanii wake anaufanyia wapi? Anaonekana wapi mtandaoni? Kwa ana tatizo, ana furaha, ana shida, yeye ni msanii, ni kioo cha jamii. Lazima ataki wapi? Ataki express mtandaoni. Sawa. Kwa hiyo yupo kwenye furaha ataonesha niko nakula bata na kunywa. Nipo na stress ataandika. Ni mtu wa namna hiyo, waga sio mtu wa kuficha vitu. So yanakuja, lakini nipo pembeni yake, nipo karibu yake. Kupitia kile kitu tuna solve taratibu. Yeah.
Maisha yanabadilika sasa hivi, unaenda kuwa star kwa sababu tayari ulikuwa kwenye mahusiano na star mkubwa. Pengine ulikuwa na washikaji zako ambao ulikuwa na ball nao, mnakula bata. Kuna ile mshikaji ameisha kuwa star na nini bana, labda jamaa atatukataa. Maisha ya washikaji zako yakoje sasa hivi?
Mimi ni mtu ambaye yani marafiki zangu ni marafiki zangu. Sina marafiki wengi, na marafiki wachache ambao wananijua mimi kiundani, na ndo hao watu ambao mpaka sasa hivi ninao. Yani siwezi kuwatupa, siwezi kuwaacha hata niwe nimepiga step leo. Kwa mfano mtu ambaye nimekuja naye hapa ni designer wangu, sawa. Yeye ni mshikaji wangu from day one, nimesoma naye China mpaka hapa tupo naye, sijamtupa, sijafanya. Wengi ambao naona nao kila siku nashinda nao. Yeah.
Niliwahi kusikia ulishe kupigwa kibao na Gigy Money, kweli?
Wapi hapo?
Mnasema mlikuwa kwenye mna have fun, some drinks na nini, akapata vibe fulani hivi na sasa akutembezea kichapo.
Hapana, haijawahi kutokea hiyo.
Hii story ni ya uongo.
Sijawahi.
Ilikujaje hii story sasa?
Ndio kwanza nisikia kwako.
Sababu Gigy nasikia akilewa sio mtu mwingine.
Unajua mtu anakuwa mkorofi kama wewe ni mkorofi. Always. Haiwezi kutoa ukorofi mtu ambaye umetulia, umechill na mambo yako. Yani wewe huwezi kuwa mstaarabu afu mtu akaja kuleta ukorofi. No, haiwezekani.
Okay. Gigy ni mkorofi, sio mkorofi.
Sio mkorofi.
Gigy ni mstaarabu, sio mstaarabu.
Ukimfahamu Gift utatamani uishi naye, utatamani awe karibu yako. Yeah.
Okay. Sawa. Najua we ni baba, ingawa mtoto si wako. Anasema bana, ukitaka kumfurahisha mwanamke lazima uonyeshe mapenzi mazuri sana kwa mtoto wake. So far nataka kusikia, najua sasa hivi mnaishi pamoja, kuna Maira pale pembeni, unamtake how kwa mazingira gani?
Maira ni mwanangu. Sawa, ni mwanangu kivipi? Yani mimi ni baba yake kwa sasa. Sawa. Na kitu kizuri ambacho nimekutana nacho katika mahusiano yangu, kitu kikubwa naweza kusema ni kupata mapenzi ya Maira. Ni mtoto ambaye ananipenda kutoka moyoni mwake kama nilivyo mimi. So ile kitu mapenzi yale tunaishi.
Okay.
Na pretty sure tutafika sehemu pazuri sana kama familia.
Kwa muda ambao mchache umekaa naye Maira, kwa kumwangalia angalia vijitabia vya Gigy yamecatch kwa asilimia ngapi, au ndo Maira ni mtu fulani wa kipekee na tutegemee kabisa?
Maira ana tabia za Gift ambazo yeye Gift alikuwa nazo utotoni, ndio ambazo anazionyesha sasa hivi. Yeah.
Tabia gani hizo?
Tabia za watoto za kawaida, kucheza, maybe labda kupenda kusikiza, yani maybe kusikia muziki, kucheza, vitu kama hivyo. Ana tabia fulani ambazo kwa mama yake alivyokuwa mdogo.
Okay.
Yeah, sio mbaya, ni tabia nzuri.
Sawa, Gigy sometimes wanapenda kuamsha popo, labda let's say ametoka usiku ku have fun na washikaji zake, na wewe pia hauna mood ya kutoka nje, huwa una maintain vipi ile?
Kwanza mara kibao waga stoki. Mara kibao waga sionekani naye sehemu za starehe. Sio mtu ni mtu wa starehe, lakini sio mtu wa starehe sana kihivyo. I have my limit. Najua lini nitoke, najua yani hivyo, najipangilia. Sikurupuki tu kwamba kwa sababu Gift anatoka naenda sehemu fulani na appearance vipi na mimi. No, I show up kama mwanaume wake sehemu ambayo inahusika, sehemu ambazo hazihusiki. I just stay low key, nafanya mambo yangu.
Gigy sometimes kwenye interview zake huwa anadai kwamba mwanaume ambaye asiyekuwa na pesa kwake hana nafasi. Kwako ikoje? Unafanya biashara, kuendesha maisha yako, kwa wakati mwingine pia Gigy anataka kuendesha familia yake, unamtekea au?
Na mambo yangu ambayo nayofanya, ambayo yananifanya mimi naishi na survive mpaka sasa hivi. Ndio hayo yananifanya mpaka sasa tunaishi na kusurvive mpaka sasa hivi.
Comment nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kijana unaonekana kijana fulani wa mjini, kuna lugha ambayo inatumiwaga sana na vijana kwamba Cray hana issue yote mjini, labda anaonekana kama king'asti. Kuna lugha ambayo inatumika tumika fulani ambayo wanaitumia tumiwa sana na washikaji. Hii unaiweka vipi? Kwa sababu tunasema Cray analelewa na Gigy na nini, maneno yanakuwa mengi kidogo.
Unajua bro, huwezi ukamzuia mtu kusema lolote ambalo yeye anajisikia kuhusu mimi. Sawa. Kwa nini akuongea before sijadate na Gigy? Kwa sababu huyo mtu alikuwa hanijui, kaniona sasa hivi. Kwa hiyo atapata lolote la kuongea, still hanijui. Sawa, lakini kaniona, kwa hataongea lolote ambalo anaona yeye kutokana na maybe muonekano, anavyomjua Gigy au vyovyote. Sawa, na maisha yangu na mambo yangu low key private yanayoendelea ambayo nitataka watu wajue, atajua kama haya, lakini ambayo hayawahusu au hataki kujulikana, atakaa huko huko, tutajua sisi tunaishi vipi.
Mahusiano yako ya nyuma vipi?
Kivipi?
I hope ulikuwa na mwanamke before hujaanza kudate na Gigy. Pengine huwa anakumind bana, sehemu ulienda sio sahihi na nini.
Sijaongea naye toka mara mwisho nimeachana naye.
Tangu mlivyoachana hamkuja kuongea?
Mpaka leo sija hata kuonana naye.
Hana wivu kwa sababu una date na star.
Sija hata kuonana naye, sija kukutana naye, yani sijui kama ana wivu au vipi, sijui, ila naamini hana.
Hujai kuambiwa labda marafiki zake kwamba na mind hajafurahishwa na ambacho unakifanya?
Hapana. Hata connection ya marafiki zake, yani sio marafiki zake, sio watu wangu wa karibu.
Atuombee yatokee. Kwa mfano kikanuka mle ndani na tukaona tena bana, mzee baba umefukuzwa na mabegi nyumbani pale kwa Gigy, umefukuzwa na mabegi.
Wapi?
Atuombee yatokee.
Nyumbani kwa Gigy ya hao, yani kivipi?
Si mmesema mnaishi pamoja?
Kuishi pamoja sasa sio kwamba ndo unaweza kusema like hivyo.
Nani analipa kodi?
Haya ni mambo yetu, tunajua wenyewe tuna survive vipi.
Eh?
Yeah, kikubwa tu tunafanya kazi. Yeah, tunajua sisi tuna survive vipi. Siwezi kusema mimi nikasema mwanamke wangu labda hivi, au siwezi nikasema yeye. Yeah.
Niombee bana ili jambo lilo la heri. Si kafika mwisho wa siku mzee baba unaona unaanza kulia kwenye mitandao ya kijamii kama Mnigeria.
Hapana, siwezi.
Okay.
Haiwezi kuja kutokea.
Bingwa season 1 bana.
Yeah. So hii show ni reality show. Sawa, tunaenda kuishi maisha yetu, watu watafuatilia, wataona Cray maisha yake ni yapi, ni mtu aina gani, ni mstaarabu, ustaarabu wake uko vipi. So nitatoa elimu, kutakuwa kuna, yani people have fun. Sawa? Pia nitatoa elimu kwa watu wengi sana. Pia kuna kitu ambacho nitawaaminisha watu kwamba watu ambao either wanatokea maisha ya kawaida ya chini wanaweza wakafika sehemu na wakafanya kitu. Sawa? Yani nafasi zipo. Kila mtu ana muda wake na nafasi yake katika opportunity yake aliyopangiwa.
Siku 60 na imani si haba, siku 66 tutamiss pia Gigy umo ndani. Gift sometimes anataka kukupigia simu mzungumze,
Haturuhusiwi kukaa na simu leo, I think tunapewa simu mara moja tu Jumapili.
akitokea pale kamsha msha pale.
No, mwanamke wangu ni mwelewa, usimchukulie hivyo. Yani sio mtu kama unavyomfikiria, ni mwelewa, yani anajua anafanya nini, nipo kwenye nini, natafuta nini.
Okay.
Anajua naye ananisupport. Yeah, yuko nyuma yangu ananisupport.
Kwa hiyo swala la simu tusitegemee kabisa siku 66 kuwasiliana na Gigy.
Tunapata simu. No, kuna maelekezo yatatolewa zaidi.
Okay.
Yeah, lakini itakuwa ngumu sema.
Utadumu, utamudu siku 66.
Tutajua tu, tutamudu tu kwa sababu ni kazi. Mwisho wa siku ni kazi, ni ajira ya mwisho wa siku kuna mtu unapata hela pale, unapata zawadi zote, magari na nini. Kwa hiyo kuna vitu
Nilivyopigiwa simu, nilivyofika nilikuwa kama kuna audition fulani inaendelea mzee wangu.
yeah, kuna launching ya show moja, it's a reality show inaitwa Bingwa season, ya ni kitu kama it's like Big Brother.
Bingwa season 1, right?
Unaifahamu Big Brother, si ndio?
Yeah, sure.
Yani show kama Big Brother, kwa hiyo inahusisha watu 16 ndani ya jumba moja. Sawa, ambapo kila mtu atakuwa ataishi maisha yake. So ni ajira kwa upande mwingine.
Yeah, sure.
It's like an opportunity ambayo mtu ataonekana, kuna makampuni mengi yataangalia watu. Sawa, kuna watu wataishi maisha yao. Kwa the big thing ni kwamba kila mtu anakuja na game plan yake. Sawa? Like kwa mfano mimi nakuja na game plan yangu, naenda kuishi vipi mle ndani? How will I survive? Nitaongea vipi na watu? Yani mambo kibao. Kwa hiyo game plan yangu naifanya mimi nishinde mle ndani.
Okay.
Sawa?
Do you think utakuwa mshindi?
Mimi ni mshindi bro.
Milioni 10 na gari.
Bro, mimi ni mshindi tayari.
Sawa. Bana, kwenye Bingwa season 1 tunaishi maisha ambayo pia tunaishi kila siku, na imani pia na wewe una maisha yako ambayo unaishi. Kwa mtu ambaye amekuona kwenye mitandao ya kijamii, Cray ni mtu wa namna gani? Ana maisha gani?
Cray. Cray ni kijana mstaarabu, mpole, mbunifu. Yeah, naweza nikasema hivyo.
Okay. Are you model?
Nishafanya modeling kipindi fulani lakini sipo sana huko. Ila I'm pretty sure kwamba soon nitaingia huko.
Okay.
Yeah.
Sawa. Naona kuna huku nyuma kuna watu wengi sana. Nimeona washiriki, kuna mtu kama Brown, tumeona mtu kama Harmorapa yuko ndani vile vile, can you imagine? Tumeona Patrick Kanumba Athmani aka ni moja kati ya washiriki ambao unaenda kukutana nao na wanaojua mabalaa yao washikaji. So far umejipanga mzee baba?
Wewe mabala yangu unayajua?
Mimi mara ya kwanza nimekuzoom kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo mabala yangu hujakutana nayo. Utakutana nayo wapi? Unajua kuna watu hawajui maisha yangu, hawajui Cray anaishi vipi. Sawa, yani okay fine, ukiachana mambo yote ya mtandaoni. Anaishi vipi, ana maisha gani? So all that yanakutana mle ndani. Wale sio na mabala, mimi na mabala yangu ambayo haionekani hajulikani.
Okay.
So everything kitaonekana kule ndani.
Huyu ni mshiriki ambaye pia anashiriki Bingwa season 1 ambayo pia itaonekana kupitia Star Times, au sio? Ile channel namba ngapi ile?
197.
Unaweza kumpigia kura, na by the way pia tunafahamu sote kwamba huyu ni mchumba wake halali pia na Gigy Money. Unaweza kumpigia kura kwa ajili ya kumfanya aondoke na kile kibunda cha milioni 10 Ama akaondoka na lile gari ambalo pia limetangazwa kwa ajili ya mshindi. Bana Carrymastory TV, asante sana kwa time yako. Naitwa Roger Mastori, nifuate IG yangu pale Instagram, andika Roger Mastori, utakuwa umetisha sana. Instagram Cray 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 underscore.
Natumia Cray. Yeah, Cray. Yeah, Cray underscore.
Basi sawa, unyama kabisa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.